KTN, Kakamega.
Tusalie kwenye siasa zinazofungamana na ODM. Kikosi cha chama cha ODM cha Linda Ground kimekita kambi katika kaunti ya Kilifi hii leo kuendelea kupigia debe usuhuba wake na chama tawala cha UDA hata baada ya kumfurusha Edwin Sifuna kama katibu mkuu. Hapo japo hatua hiyo imesitishwa na mahakama. Awali viongozi wa Linda Ground waliendeleza kampeni za umoja katika kaunti za Lamu na Tana River, leo hii kuingia kaunti ya Kilifi, lakini kinara wa ODM Oburu Odinga hakuonekana. Mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji anaarifu.
Baada ya mkutano wa Baraza Kuu la Kitaifa la chama NEC jijini Mombasa siku ya Jumatano, kikosi cha Linda Ground kiliandaa mikutano ya hadhara maeneo kadhaa katika kaunti za Lamu na Tana River mnamo Alhamisi. Nayo siku ya Ijumaa ikawa zamu ya Kilifi, ila mtu mmoja hakuonekana, kinara ODM Oburu Odinga. Naibu kinara na aliye pia gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir alichukua usukani wa kuwarai wafuasi wa ODM kuunga mkono mpango wake wa kujiunga na chama tawala cha UDA.
Na nafasi tatu. Nafasi ya kwanza ni tuzungumze na UDA. Tukishindwa tuzungumze na wale wengine. Tukishindwa zaidi tuende peke yetu. Sisi tumekuja kuwaomba fursa.
Kauli za kutimuliwa kwa Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha ODM vilevile zilirindima kote, wanasiasa wakiulinganisha na talaka baina ya wapendanao.
Wale wanakaa SD, wewe shika kasi bwana. Wale wanakaa akizungumza zungumza huko washatisiwa na mama, kwa sababu mama akishika uongozi hata maji huwa yanakuwa ya mlima. Kweli urongo?
Sasa baada ya kulilia talaka siku nyingi, yule mume ameshaitoa talaka, huyu mke saizi amekasirika, anaenda kotini kwenda kumshtaki yule mume ati ni kwa sababu gani umeniacha.
Viongozi hao vilevile wakihubiri umoja baina ya wanachama, wakisisitiza kuwa tayari kwa mazungumzo na chama cha UDA kuhusu uchaguzi mkuu ujao.
Tumeamua kama ODM kwa 2027 mambo ni mawili. Either we form government ama we be part of the government. Swala ambalo tunasema ni hili. Wakati tukiamua kufanya mazungumzo na William Ruto, na sisi tukiwa ni wicked lot, hatuwezi kufanya mazungumzo ya sawasawa kwenye meza.
Kwa hiyo sasa chama chetu inastahili heshima. Chama inastahili nini?
Hiyo kesho Jumamosi, kikosi hicho kitatua katika kaunti ya Taita Taveta na maeneo ya Diani, kaunti ya Kwale. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kilifi.
Tusalie kwenye